Wanasayansi nchini China wamefanikiwa kutengeneza almasi maabara. Hebu jaribu kufikiria iwapo wanasayansi hao watafanikiwa kutengeneza madini yanayotumiwa katika utengenezaji wa simu za kisasa ambayo yanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wingi. Ni maisha ya watu wangapi ambayo yatakuwa yamenusurika, tukizingatia kuwa uwepo wa madini hayo ni moja ya sababu zinazopelekea kuendelea kwa vita na mauaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa habari iliyochapishwa na jarida la China Daily, wanasayansi wa China wanaofanya kazi katika taasisi ya uhandisi na teknolojia ya maada ya Ningbo wametengeneza almasi ya ukubwa wa kara 1 katika mazingira ya maabara. Ilielezwa kwamba almasi hiyo ya kutengenezwa ilitokana na mbegu ambayo ni almasi asilia. Na jinsi walivyoitengeneza almasi hiyo ni kama vile unavyootesha mboga kwa kutumia mbegu na kuikuza almasi hiyo kwa kutumia gesi ya methane. Mkurugenzi wa kundi la utafiti kwa jina la Li Hi alisema waligundua kwamba kipande cha almasi kiliota katika almasi ya asili, na ili kukikuza kipande hicho walitumia gesi hiyo. Almasi hiyo ya kutengenezwa ya ukubwa wa kara 1 ilichukua wiki moja kufikia ukubwa huo. Imefahamishwa kwamba sifa za almasi hiyo ya kutengenezwa ni kama vile almasi asilia. Kwa sababu ya mbinu tofauti za usindikaji, bei ya almasi ya asili kara 1 ni yuan 20,000 sawa na dola 2830 hadi yuan 200,000 sawa na dola 28,306. Wakati huo huo, bei ya almasi ya kutengeneza ya ukubwa huo ni yuan 3,300 sawa na dola 470. Pia ilifahamishwa kuwa almasi bandia inaweza kutumika katika utengenezaji wa rada, laser, vifaa vya matibabu ya macho na vifaa vinavyohitaji ncha kali katika fani tofauti ikiwemo upasuaji, pia katika utengenezaji wa vitu vya thamani. Wanasayansi wa China kufanikiwa kupandikiza almasi hiyo huenda kukakomesha vita na mauaji katika maeneo tofauti barani Afrika ambapo kunapatikana almasi na madini mengine. Bila shaka umekumbuka filamu ya Blood Diamond, vita vya almasi Sierra Leone na mauaji ya Liberia. Tungekuwa Ugiriki ya kale, tungemwomba Mungu wa sayansi kuwapa uwezo wanasayansi uwezo na ujuzi zaidi wa kuzalisha madini ya thamani ili mataifa yaliyo na utajiri wa madini yaweze kunusurika na vita. Hebu jaribu kufikiria iwapo wanasayansi wataweza kutengeneza madini yanayotumiwa katika utengenezaji wa simu za kisasa ambayo yanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni maisha ya watu wangapi yatakayonusurika? KYATA Online, subscribe channel yetu, kwani huo ndio mchango wako kwetu.